Ziko nyingi, anasema piga kura, linda kura yako. Ukiambiwa kaa mita 200, mwambie njoo ukae wewe kama unapapenda hapa. Na kuna wengine wanasema Oktoba tunatiki. Kumbe wako wengi. Na wengine wanasema no reform no election. Sasa kauli hizi ziko za namna mbalimbali, lakini jambo la kutia moyo ni kwamba, na nachoweza kuambia Watanzania wenzangu, itakapofika wakati wa kupiga kura hiyo Oktoba kwa tarehe itakayotajwa na tume, akili za kuambiwa changanya na zako.
Bana, kwa siku hii ya leo kama ulivyomsikia hapo, Kikwete ni kama ameamua kwenda against hivi na vyama vyovyote na kuamua kuwa neutral kabisa. Umemsikia hapo Kikwete bana wakati anazungumza na wananchi kuhusiana na kufanya maamuzi kwenye juu ya uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa tu kufanyika kesho kutwa hapo mwezi wa 10, tarehe ambayo bado haijatangazwa na tume. Yeye amesema hayo wakati bana akishiriki kongamano la sheria ambapo ameeleza kuwa kuwepo kwa kauli mbiu kutoka vyama mbalimbali vya siasa, kazi yake kubwa bana ni kuvutia sasa wafuasi ili kuweza kupata wafuasi wengi. Lakini pia kitu kingine ambacho yeye mwenyewe Kikwete ameweza kukigusia, akasema kwamba kila mmoja anatakiwa aangalie na achukue maamuzi yeye mwenyewe. Akasema akili za kuambiwa changanya na za kwako, sio kila kitu unaambiwa naona kichukua kama kilivyo. Ukiambiwa usipige kura, basi na wewe unatakiwa makini useme kwa nini huyu mtu ananiambia nisiende kupiga kura. Ukiambiwa nenda kapige kura, na wewe lazima ufikirie kwa nini huyu mtu ananiambia nikapige kura. Kwa hiyo hapo kitu ambacho binafsi nimekipenda kwa Kikwete, hajaonyesha yuko upande gani. Yaani alichokiamua, ameamua kuacha na kuachia watu wapambane na hali zao, kila mtu apambane na kivyake, yani kimpango wake, kuhakikisha kwamba anajitetea vizuri kabisa katika uchaguzi mkuu ambao utafanyika kesho kutwa hapo. Tunafahamu wapinzani wao Chadema wao wanapambana kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na mabadiliko, na wanasema kwamba bila mabadiliko hakutakufanyika uchaguzi wa aina yoyote. So unaweza kuona pia hali kama hii iko vipi katika nchi, lakini pia hali kama hii iko vipi kwa mtu mmoja mmoja, vyama na nini. Lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka sasa hivi hajazungumza chochote zaidi sana ni kuhimiza watu Oktoba kwenda kupiga kura. Lakini pia huku viongozi wanachama mbalimbali wa Chadema wao msimamo ukiwa ni mmoja tu kwamba no reform no election. Yaani maana yake kama hakutakuwepo na mabadiliko basi uchaguzi hautakuwepo. Ni miongoni mwa kauli ambayo mpaka sasa hivi imeshika hatamu sana kila sehemu zikiwa zinazungumzwa. So na kauli hii nyingine ambayo amekuja kuizungumza Kikwete ni kama imeibua hisia, imeibua maswali mengi kwamba Kikwete na yeye pia kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wapo ndani ya chama cha CCM na wenyewe ndio wanashika hatamu, angesema kwamba bana uchaguzi utakuwepo, nendeni mkapige kura na issue nyingine kama hizo. Lakini yeye ameamua kuiacha na ameamua kuwa neutral kabisa kwamba nendeni mkapige, msiende mtajua wenyewe. Yani ndio maana akawaambia akili za kuambiwa unatakiwa uchanganye na zako. So unaweza kuona ni kwa jinsi gani kauli busara pia za mstaafu Kikwete, rais wa awamu ya 4 zilivyo. So ni mtu ambaye anakupa option, sio mtu ambaye anakulazimisha kufanya kitu fulani ili baadaye uje umlalamikie. No, bali yeye anakuacha ufanye, ukishamaliza utajua mwenyewe. Na maoni yako pia juu ya kauli hizi mbili. Mmoja anakuambia nenda kapige kura, mwingine anakuambia usiende kupiga kura kama hakutakuwepo na mabadiliko. Lakini pia unaonaje mtazamo wa Kikwete pia wa kuambia watu fanyeni mnavyoweza, mkitaka nendeni mkapige au msipige, kikubwa ni akili kumkichwa kwenu. Niache maoni yako hapo, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.